Hi ladies and gentlemen, welcome back to our channel. This is the Ivano TV and I'm your host Catherine. And guys, our news reaching my desk. Imagine guys, we just lost, oh my God, we just lost Walter Kemboi in Qatar. Imagine guys, the same company na ya Derrick Nyaudi. You remember the Derrick Nyaudi mwenye alianguka kwa bafu akakufa? Imagine this is what has happened to Walter Kemboi. Alikuwa anafanya kazi Qatar na hiyo kampuni ya Derrick Nyaudi inaitwa Al Hatab, ni ya security. Imagine pia yeye amecollapse alafu akakufa on the spot. Hakukuwa mgonjwa. In fact hakukuwa mgonjwa. Amecollapse akaisha Qatar na ndio ako na miezi 2. Oh my God. Imagine amekuja hapa mwezi wa saba. Amekuja Qatar mwezi wa saba. Walter Kemboi amekuja hapa Qatar mwezi wa saba. Leo hii ameanguka akacollapse akatuacha. The same company na ya Derrick Nyaudi. Derrick Nyaudi ametolewa nini? Ametolewa Qatar, mwili wake uko Kenya. After kufika Kenya ndio sasa hiyo imempata Walter. Guys, Walter is no more. Ule mwenye anaimbanga nyimbo za SDA, mnamjua Walter Kemboi, mnamjua. Imagine he is no more. Muniambie kama hayo sio mapepo iko na hiyo kampuni. That is too much. Saa hii Qatar imegeuka kuwa Saudi Arabia. Saudi Arabia saa hii kumenyamaza, tuko kwa Qatar. Wanaume wanaisha na hiyo kampuni inaitwa Al Hatab. Al Hatab. We, hata kama ni mipango ya Mungu, mimi hii nayo nimekataa. Watu wawili from the same company hawakukuwa wagonjwa na to make, imagine what a shock. Wote wanamaliza miezi 2, wamemaliza tu miezi 2, alafu mtu anaanguka anakufa on the spot. Sometimes I may be saying maybe inaweza kuwa ni hypertension ama maybe inaweza kuwa ni climate change. Ai, lakini this is too much. No, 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 no. We need to rebuke this is premature death, guys. We need to rebuke it in Jesus' name. Ai, imagine, unajua mimi mali nasikianga vibaya ni kwa sababu wanaume wanalipa commission kukuja Gulf. Kazi ya Qatar huwezi pata kama una 100 and above, my friend, I'm telling you. Unalipa commission. Angalia sahi, Walter amekuja mwezi wa saba, hajamaliza hata miezi 3 za probation period. Maybe alikuwa amechukua loan akuje kufanya kazi, ama maybe waliuza shamba akuje kufanya kazi at least a change background yao, ama maybe alikuwa na familia, alikuwa anataka familia yake in tomorrow ikuwe in a better place. Leo hii ameanguka akakufa. You guys, mnajua nyinyi nawaambianga lakini hamwezi elewa na hizi vitu. Hii kitu inauma, inauma wakati ambao unaona mwanaume taa yake inaanza tu kung'aa, alafu wakati ambao nyota yake inaanza kung'aa hivi inazimwa mara moja. Hai, hiyo kifo mimi I don't believe in uchawi, lakini hiyo kifo ya nani sio ya ukweli, sio ya kutoka kwa Mungu. Mtu atakufa aje? Angalia Derrick Nyaudi alianguka kwa bafu akakufa. Kampuni ya Al-Hatab. Leo hii Walter Kemboi ameanguka, inasemekana hata hakukuwa mgonjwa, ndio amemaliza 2 months Qatar, ameanguka amecollapse akaisha on the spot. What is that? Hata kama mnasema ni kushtuka, hii hapana, hiyo kampuni hapana. My friend, kama uko kwa hiyo kampuni hata afadhali. Anyway guys, tuombe, tuombe. Sasa tutasema ni nini?
Yaani hiyo ni kitu inauma, saa hii tunaendelea tuna kuchangia nani Derrick Nyaudi. Yeah, we thank God mwili ulifika Kenya. Lakini ona mtoto mwenye Derrick Nyaudi aliacha. Kwani hiyo kampuni ina sacrifice watu ama ni nini? Hizi kampuni za security mimi kwanza nasikia vibaya sana. Sio mara ya kwanza ama mara ya pili. Mnakumbuka Felix? Tumemaliza 3 months saa hii tangu tuzike Felix. Lakini yeye hakuwa ametoka hiyo kampuni. Does it mean kila mwezi tutakuwa tunazika mwanaume kutoka Qatar, mwanaume kutoka Qatar, unajua wanaume wanatumianga commission. Imagine unaweza kuwa umeitishwa 150 commission ama 120 ama 100K. Uniambia kama hizo miezi mbili kama Walter alikuwa amefikisha hizo pesa zenye alilipia commission, hakuwa amefikisha. Ai, kampuni zingine manzi, hapana. Kampuni zingine hata kama ni climate change ama nini, ai, that is too much. That is too much, guys. Ebu guys, let me know what you think about it at the comment section. Mi huyu namjua kabisa, Walter Kemboi namjua kabisa, yeye anapenda sana kuimba manyimbo za SDA. Hata kuna ile wimbo yeye ndio amefanya nijue jue nyimbo za SDA kama ile wimbo ya kishindo cha kiliwari nini na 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 na. Nimejua jua hizo manyimbo juu yake, nyimbo za SDA. Hai. Mimi am totally shocked. Aki inauma sana wakati ambao mtu anakuja tena vizuri na ndege ya passengers. Alafu anarudi Kenya na ndege ya cargo. My friend, anarudi Kenya akiwa kwa casket. Miezi mbili, miezi 2 wazazi wanapigiwa simu wanaambiwa amekufa. Hiyo kitu inauma. Wakati ambao familia yake maybe iko na matumaini ya kwamba mtoto wetu ameenda majuu, at least atabadilisha maisha yake, at least atafanya 1 2 3, at least depression haitamuua akiwa hapa Kenya juu ya kufikiria vile atapata kazi, at least watoto wake watasoma vizuri, at least atajenga kanyumba kazuri, at least hata atakuwa anatutumia tu pesa twa sukari. Ai, lakini familia all of a sudden wanapigiwa simu wanaambiwa, "Hello, you know what? WALTER KEMBOI is no more, he just collapsed." What? Watu wanaanza kupanga nini matanga. Hata maadui hapo wanafurahia, wanasema afadhali hivyo. Ai, hiyo kitu nyinyi hamuonangi vile inaumanga. Anyway guys, acheni tumalizie hapa. Let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to like, share and turn on the notification bell. And guys, bye bye for now. See you in the next video.